Jamii moja. Baba, oh Baba yetu ni Mungu mbinguni. Lugha moja, usemi moja, ni watoto wa jamii moja. Baba, oh Baba yetu ni Mungu mbinguni. Tazama inavyopendeza watu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Tazama inavyopendeza watu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Yesu naye katuombea, kwa Mungu tuwe na umoja, kama wao mbinguni duniani tujue. Yesu naye katuombea, kwa Mungu tuwe na umoja, kama wao mbinguni duniani tujue. Tazama inavyopendeza watu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Tazama inavyopendeza watu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Tazama inavyopendeza watu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni.
Haleluya. Haleluya. Hebu tusimame wote, nataka ubongo upate mtiririko mzuri wa damu safi kabisa ili uweze kusikiliza na kuelewa. Jinyooshe kidogo. Jinyooshe vizuri kabisa. Alafu salimia watu wawili upande wako wa kulia na upande wa kushoto. Watu wawili wawili tu, fanya haraka sana. Watu wawili wawili tu. Acha tabu, huenda na hukusalimia unapewa nafasi, itumie. Salimia, salimia, salimia. Watatu, wawili wawili, sorry. Wawili wawili tu, wawili wawili. Basi. Angalau sasa hapo tukianza somo ubongo unafanya kazi vizuri. Haleluya. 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 Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona. Nisimamapo karibu na Mwokozi, Tajini zitakuwa nyota, sijui tajini zitang'aa kila wakati, nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Baba yetu, ukawe nasi tena, tuisikie sauti yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nikukumbushie machache kwa haraka. Sehemu ya kwanza ya somo letu la Bwana anapokuandaa kupigana, tuliona mambo muhimu mawili. Huwezi kuishi bila kupigana. Tunaikumbuka hiyo vizuri? Lazima upigane. Namba mbili, vita ni ya nani? Vita ni ya Bwana. Usije ukamiliki vita, hiyo vita ni ya Bwana. Japo unahusishwa na unaonekana kupambana, lakini mwisho wa yote vita ni ya Bwana. Nikukumbushie pia tukaona usipigane bila baraka za Mungu. Hiyo ilikuwa sehemu ya ngapi ya somo letu? Naongea na watu au na binadamu? Hiyo ilikuwa sehemu ya ngapi? Acheni kula sukari. Hivyo ni vitu vinne, lakini ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo. Maana leo tunaingia sehemu ya tatu. Usipigane bila baraka za Mungu. Yale mambo yetu manne. Labda niseme kwa mambo ndio tutaelewana. Haya. Jambo la kwanza, huwezi kuishi bila kupigana. Jambo la pili, vita ni ya Bwana. Jambo la tatu, usipigane bila baraka za Mungu. Na tukaona lile andiko linasema kabla ya kuanza mapigano, kuhani atajitokeza mbele na kuwaambia watu, watu wa Israeli, sikilizeni, leo mnakaribia kupigana dhidi ya adui zenu, msife moyo. Haleluya. Na mimi nawaambieni, mnapoenda katika kazi zenu kupambana na uchumi, msife moyo. Unapoenda katika shamba lako kulima, usife moyo. Umeamua kujiingiza katika biashara, usife moyo. Umeamua ya kwamba unakwenda kusoma, usife moyo kijana. Haleluya. Umefeli mara kadhaa, hakuna kukata tamaa, rudia tena. Kuna spika mmoja wa bunge maarufu hapa hapa Tanzania, aliwahi kurisiti mitihani mara tatu. Anatafuta C tu za kwenda A level. Lakini mwisho akawa spika mstaafu, mpaka sasa hivi amestaafu. Haleluya. Wewe kijana umepanga kuwa daktari, alafu kombi hazija balance, lakini moyo wako ni kuwa daktari. Usikariri kwamba eti mpaka uende form 6 ndipo uende kuwa daktari. Nenda kasome certificate. Ukitoka hapo certificate, nenda kasome diploma kama wanakubali. Ipo, kasome. Baada ya hapo nenda kapige degree ya udaktari. Tena kwa taarifa yako, waliopitia huu mlolongo ninaotaja mimi wanakuwa wazuri zaidi kuliko ambao wameenda moja kwa moja. Hii ikiingia akilini hakuna kukata tamaa. Haleluya. Haleluya. Neno linalosema mimi nimeshindwa lisitamkwe mdomoni mwako. Wewe tamka neno hili, nitajaribu tena. Haleluya. Haleluya. Leo tunaenda jambo la nne katika yale mambo muhimu. Nimesema jambo la ngapi? Lakini katika sehemu za somo ni sehemu ya tatu ya somo. Ila jambo katika yale mambo muhimu leo tunaingia jambo la nne. Na kwa neema ya Mungu tutagusa na la tano ili jioni tuingie kwenye mada nyingine. Kama unaandika sema amina. Andika, ili ushinde vita lazima uandaliwe. Nimesemaje? Lazima uandaliwe. Hakuna vita bila maandalizi. Sasa nyie wote ambao Bwana amewapatia neema ya kusikia somo hili, naomba akili yako ya rohoni na ya mwilini uifungue.
Moja ya sababu kubwa ambayo inafanya sisi tufeli maisha ni kukosa maandalizi. Yaani hata we hapo nikakuuliza, hivi baada ya hii wiki unakwenda kufanya nini? Unasema hivyo itakavyokuwa. Yaani makambi yakiisha naenda tena, kuna majibu ya jumla, naenda shamba kufanya nini? Kulima. Kulima nini? Yaani nitajua siku hiyo nikifika shambani. Yaani huna plani ya maisha, huna mpango, huna mpango kazi. Iko hivi, nataka nikwambie neno likuume, kama utanichukia unichukie, lakini kuna siku utanielewa. Utaendelea kukaa nyumba ya kupanga mpaka uzae vitukuu vikae humo nyumba ya kupanga, na sio kwa sababu umelaaniwa, ila ni kwa sababu akili yako haina mipango. Nitazame tu vibaya, lakini utanielewa hapo baadaye. Sio mpango wa Mungu ukae kwenye nyumba ya kupanga. Nataka nikukere ukereke. Sikiliza, hii tu ngoja ikuumize, kereka kereka kabisa. Na ukikereka huenda utaamka kwa hasira ukafanya kitu fulani. Mwanaume mzima unamlipa mwanaume mwenzako hela ya nyumba. Naweka pause kidogo ili kuume. Nimenyamaza ili mkeo naye akutazame. Sasa naambia mchungaji, tutafanyaje? Inawezekana kabisa kujenga nyumba yako, inawezekana. Tatizo ubongo. Na sio kwa Mungu hajakupa ubongo, amekupa ubongo kabisa. Ila tunachotakiwa kuna vitu viondoe kwenye akili yako. Cha kwanza, nisikilize. Usije ukasubiria kwamba utapata pesa nyingi ndipo ujenge. Anza na ulicho nacho. Haleluya. Kuwa na mpango. Anza kusave pesa. Unasubiria upate mamilioni, mamilioni ya nini? Anza na 10,000. Kuwa na kibubu chako. Tena huko Afrika tuna raha sana. Wenzetu walioko Marekani, Canada ambao wananitazama, Uingereza, wapi, wako wengi ambao sasa hivi wako live wananiangalia. Wanaelewa hiki ninachokisema. Kule wenzetu hawajengi nyumba kwa hela zao, wanakopa mortgage. Na hakuna kitu kibaya kama kukopa, kwa sababu utachukua mortgage ya miaka 30. Wewe wakati huo unaichukua mkopo wa miaka 30 wa kujengea nyumba yako miaka 25, una umri wa miaka 40. Kwa hiyo hata kama ni miaka 25 na miaka 40, mpaka umalize mkopo umekuwa na miaka mingapi? Jamani, 40 jumlisha 25 mpaka tushike calculate. Acheni soda. Miaka mingapi hiyo? 65 ndio unamaliza, unaanza kusema sasa naanza kuifurahia nyumba yangu. Una miaka 65. Kwanza msongo wa kulipa madeni wenyewe umekupunguzia umri wa kuishi. Maana kila ukiwa na msongo kinga zinashuka na uzee unasogea. Yaani ukiwa na msongo kuna homoni inaitwa cortisol ambayo ni homoni ya kupigana au kukimbia. Kila inapoendelea kutiririka mwili wako unazeeka, ni kana kwamba ubongo unaambiwa huyu mtu kwa matatizo anayopata bora aondoke duniani. Kwa hiyo unazeeshwa. Hata unasema mchungaji, tutaanzaanzaje? Mipango ndio kitu cha kwanza. Haleluya. Unapoamua kuingia kwenye vita yoyote, jipange. Andika andiko hili. Zaburi 144 fungu la kwanza, tulisomewa fungu kuu na mchungaji Manyasi wakati ule. Niwakumbushie vizuri. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Lazima ufundishwe. Nyakati ya pili 20:17. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni. Ai. Cha kwanza, hamtahitaji kupigana vita. Alafu anasema jipangeni. Umesema tusipigane, sema jipangeni. Kwa lugha nyingine, kuna watu wameingia kupambana kabla hawajajipanga. Kwa hiyo wanashindwa vita wakifikiri Mungu ndiye amewalaani, kumbe wao ndio hawajajipanga. Jipange. Kuna mama ambaye anapika vitumbua, ndio kazi yake anayofanya, lakini anasomesha mtoto chuo kikuu. Lakini kuna mwalimu aliyeajiriwa na serikali ameshindwa kulipa ada ya mtoto, ana madeni SACCOS. Mwangalie jirani yako, mwambie yapo hayapo. Mama ambaye anauza vitumbua, anachoma vitumbua, ukimuuliza elimu yake darasa la 7.
Mpe hata kusoma Biblia, anasoma kwa tabu. Hakufaulu vizuri imla, ila ana akili ya maisha. Nyie ambao mnanisikiliza, ambao ni mabosi, mnaendeshwa, mnaingia kwenye maofisi yenu, mnaelewa ninachokisema. Kuna mlinzi, mlinzi kabisa, watchman, mlinzi anayemfungulia bosi geti la ofisi. Ana nyumba, amejenga nyumba yake, ila bosi anaishi nyumba ya kupanga mpaka leo. Hivi vijana ambao mlioko hapa, kila nikihubiri nyie ndio nimewatarget. Hata nilikuwa naangalia kwenye YouTube yangu hapo, nilikuwa naangalia analysis ya YouTube. Nimekuja kufurahia kitu kimoja, analysis walionipa. Ninatazamwa zaidi na watu wa umri wa miaka kuanzia 24 mpaka 45. Ndio wateja wangu wakubwa, grafu imepanda kweli kweli. Nikasema hapa nimefikia lengo, nimeridhika. Haleluya. Namba 2, nikaangalia jinsia. Nimefurahi sana kugundua yafuatayo, ya kwamba ninaangaliwa sana na wanaume, ndio wana grafu ya juu kunitazama online. Nikasema safi, hizi ndio ndume zinatakiwa zifunguke akili. Haleluya. Yaani unatazama, kuna saa ukiangalia, kuna saa ujilaumu useme hapa nimechemsha maisha, natakiwa nianze upya. Haleluya. Na hujachelewa, inawezekana. Nyie wazee wangu wakubwa mlioko hapa ambao mna miaka 50 kwenda juu mpaka 70 ambao mnanisikiliza, nimeangalia kule nakuta grafu iko chini. Moja ya sababu ni huenda hawatumii sana simu za mkononi. Lakini nao pia wakinisikiliza nafurahi kwa sababu watasaidia kuwaambia vijana wao. Kaa chini na vijana, kaa chini na wajukuu zako, wafundishe maisha. Haleluya. Msione nikiongea mambo ya maombi ya maombi ya maombi, msifikiri kwamba eti ilitokea from nowhere. Haikutokea from nowhere. Hata mimi ninaongea na nyinyi hapa niliandaliwa na wazazi. Mungu alinishushia kwa wazazi ambao wanamcha. Nakumbuka tunaenda shambani kupanda mazao. Kabla hatujaanza kupanda mbegu, nakumbuka baba na mama anasema tupige magoti tuombe. Tunaomba shambani. Kwa hiyo nikiwaambia hapa habari ya kuombea ardhi, si kwamba nimetoka tu hivi hivi. Msije mkasema labda huyu mchungaji ana akili sana. Na akili kama za kwako tu. Hakuna tofauti yoyote. Ila nilibahatika kushushiwa kwa wazazi ambao walinifundisha ya mambo. Na mimi nimejifunza, na wewe jifunze. Haleluya. Ardhi tunapiga magoti kabisa, tunaomba kabisa. Nikiwaambia habari ya kujipanga vizuri, mimi hivi ninavyoongea hapa, vijana wengi ambao wananisikiliza hapa, msifikiri ilitokea tu nikawa hivi hakuna. Mimi nimepika skonzi, nimeuza skonzi, nimekaanga karanga. Na nilimshukuru Mungu sana, nilienda likizo nyumbani, nikakuta sinia langu la kuuzia skonzi lipo, sinia la round lenye maua. Bado lipo, wamelitunza. Sasa unashangaa kuna kijana hapa, hela zile zile za boom ambazo mnapewa chuo, kuna kijana ambaye ana akili, yuko smart, pesa hizo hizo anasoma chuo na wakati huo ana duka la nguo. Lakini kuna mwingine zikija tu starehe, club. Vijana wetu hawajui kutofautisha muda wa kupanda na muda wa kula. Wanakula mbegu. Ukiwa na mtoto ambaye unampa mbegu za kupanda za mahindi anakaanga, imekula kwako. Akina mama mnaonisikiliza, dada zangu ambao mnaendelea kuzaa, Biblia iko wazi na ile akina mama hamwezi kukwepa. Naomba mlisikilize sana. Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Msije mkadhani Biblia ina mfumo dume. Sikilizeni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kaklipu kanasambaa sasa hivi kuhusu akina mama. Nikapata na mimi nitakarusha kwenye Instagram mkaona. Aliongea neno zito kuhusu wanawake, akasema light wote wangelielewa. Yeye mama anasema hivi, mwanamke ni sawa na majani ya chai. Anasema ukiliona likiwa nje ni kama la kawaida, lakini weka kwenye maji ya moto linaendelea kutoa rangi mpaka unasema basi. Maana yake anasema wanawake wakiwa na jambo lao linatokeza. Na nyie akina mama niwaambieni, ukitaka mzee wako ajenge nyumba haraka, livalie njuga, atajenga tu.
Hawana ujanja. Hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke. Hawajanielewa. Nimesema hakuna mwanaume mjanja mbele ya Kasome Biblia inasema ikimbieni zinaa. Haijasema piga magoti ukemee kwa jina la Yesu. Imesema fanya nini? Kimbia, kula mbio. Sasa nyie akina mama mnisikilize hapa. Ninapoongelea vijana wote ambao hamjaoa, usije ukaoa tu. Huoi tu. Usioe kwa sababu umeambiwa oa. Oa mwalimu wa watoto wako ambaye hajaenda chuo cha ualimu. Mama anayelea watoto ni mwalimu ambaye hata chuo hajafanya nini? Ni dokta ambaye hajasoma medicine. Waulize akina mama wanaelewa ninachokisema. Mtoto akikohoa tu mama anajua. Chukua jani hili hapa. Mama, chuo ulienda wapi? Sasa kwa nini nimesema yote haya? Mama, una muda wa kutosha kukaa na watoto kuliko baba. Omba Mungu akupe hekima ya kutengeneza askari wa kesho. Haleluya. Si niliwaambia mimi nilijichanganya nikiwa mdogo. Mama akanichapa. Nilikula fimbo kadhaa kwa kosa la kulamba sukari kwenye kabati. Kabati la mbao. Vijana sasa hivi hawajui makabati ya zamani. Tulikuwa na makabati ya mbao ambao yanakadirisha kachekeche. Kizazi hiki hakijui. Nikalamba sukari. Wakati huo mama akaja akaniuliza, umelamba sukari? Nikagoma. Nilishakukanya usilambe sukari. Nikamwambia mama, kwa kweli sijalamba. Sina habari, kumbe kwa sababu hatuna vioo, kumbe kuna vichembe vimesalia kwenye mdomo. Sasa mama ananiambia, na hii hapa ni nini? Akaniambia afuatayo, nitakuchapa kwa makosa mawili. Kwanza, kunidanganya. Ungeli niambia direct umelamba sukari ukaniomba msamaha, ningekukanya na yangeisha. Ila kwa kuwa umenidanganya utakula fimbo. Nikala fimbo za kutosha. Sasa baba akaja. Baba akija nikajidai ndo naanza kulia upya. Wakati nimechapwa saa 6, saa 3 ile ndo naanza kujidai nalia, makamasi yanatoka, unafuta. Mzee ananiuliza, bwana vipi, kuna nini? Nikamwambia mama amenichapa. Umekosa nini? Nikamuelezea pale. Kwa hiyo asema nimekuja, nikamwambia nimekuja kuambia baba, mama amenichapa hajanitendea haki. Akanambia sawa bwana. Ni na nyie akina mama mlioko hapa, Bwana amewapa neema ya kuwalea watoto. Jiamini. Haleluya. Jiamini, umepewa uwezo mkubwa, utumie vizuri sana. Anza kumtengeneza mtoto mapema, awe ni mtoto anaishi kwa mipango. Haleluya. Mpe penseli yake, mwambie hii penseli inatakiwa imalize miezi. Kwa hiyo akitumia anajua kabisa ni ya miezi. Msituhukumu bure tu pale kwamba si ni wagumu. Sio kwamba si ni wagumu, tunaishi kwa mipango. Haleluya. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 fungu la 17. Anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana uliopo pamoja nanyi, enyi Yuda, Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Haleluya, haleluya. Hata kama kuna shambulio la kiroho umeliona kwenye maisha yako, hebu sikiliza hii ikusaidie kidogo. Moja ya silaha ambazo unatakiwa ujipange nazo ni zifuatazo. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Kwenye kile kitabu changu cha silaha 7 za kiroho nimeambia imekuja pale. Nimeelezea silaha moja moja. Hapa nakimbia. Sura ya 6 ukifika sema amina. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Fungu la 10. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu.
Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si kati yetu na binadamu. Namba moja, hupambani na binadamu. Hey, nakusogelea kidogo. Mume wako sio mbaya, mke wako sio mbaya, ila shetani ameingia ndani yake tu. Ukianza kupambana na mume wako kama mume, ukapambana na mkeo kama mkeo, mtajenga uadui. Na moja ya dalili ya kwamba wanandoa wamejenga uadui, moja ya dalili bila kujua, ni kwamba ukiwa mbali na yeye unajisikia amani, ile ukiwa karibu na yeye unasikia hasira. Ni kwa sababu kwenye ubongo wako sehemu ya chini, subconscious, imemuweka kwenye kundi la maadui. Kwa kila ukimuona ubongo unasema adui yako ndio huyu, jipange kumshambulia. Lakini siku ukisikia majibu yake mabaya, ukamtazama ukasema, hey, sio mume wangu huyu, ila ni shetani aliyoko ndani yake. Utaanza kupambana kiroho kwa maombi badala ya kumshambulia mume, badala ya kumshambulia mke. Haleluya. Mtu mmoja alichanganya baada ya kufundisha hili somo, akasema kwa kweli nimeelewa yule baba sio yeye, kwa kweli nimeelewa ni shetani. Sasa nilitoa mfano wa Biblia. Wakati Yesu anaongea na Petro, Petro akamwambia Yesu hayatakupata haya, yani hatakufa msalabani. Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Na mimi nikawaambia jamani, ukiona mwenzako amekuongelesha vibaya, sema ndani ya moyo wako, nenda nyuma ya shetani. Yule mama hakusikia neno sema ndani ya moyo wako, yeye akasikia tu neno sema. Sasa ndume ikaja huko na mikwala yake, maana mume wake yeye akija ni fujo. Mpaka hapo nyumbani wamemuita watoto wana jina la utani, akijitokeza tu anapeana signal, wasema Saddam Hussein amekuja. Sasa alivyokuja akaanza kumtukana yule mwanamke, akamtukana. Mama akasema nenda nyuma yangu shetani. Akasema, umeniita shetani. Maana yangu ni kwamba ukielewa hii jinsi ilivyo, hutakaa utengeneze chuki na mtu yeyote. Haleluya. Pale ofisini kwako kuna watu wanakuchongea kwa bosi kabisa, wamejitengeneza kikundi, wote wako kinyume na wewe. Acha kuwachukia, sio wao, kuna roho iko ndani yao. Ingia kwenye maombi, maana hatupambani na binadamu, tunapambana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Sasa lazima ujipange. Anasema hivi, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Jeshi ovu. Naulizeni, jeshi lina watu wawili? Jeshi lina watu watatu? Ni mapepo mengi. Kuna saa unapambana na nguvu nyingi za giza. Unaweza ukafikiri maombi yako yasikiwi, yanasikiwa, lakini kila ukiomba, kama walikuwa ni pepo 700,000, kila ukiomba umeangusha 10,000. Haleluya! Lakini waliosalia wanavyokoroma utafikiri ni wale wale, kiasi kwamba unasema naona Mungu hanisikii maombi yangu. Usikate tamaa, kila ukiomba kuna majeshi yanaanguka chini. Acha kusema lakini nimeomba sana sioni matokeo. Kuna matokeo hutayaona katika ulimwengu wa mwili, utayaona katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, maana kila ukiomba wanaanguka. Haleluya! Na wakianguka wanapangwa wengine, wanakuja. Wao unadhani ni wale wale? Hakuna, wale walishaanguka. Unapambana na jeshi lingine. Usikate tamaa, endelea kuombea mke wako, endelea kuombea mume wako, endelea kuombea mtoto wako, endelea kuombea biashara yako. Omba mpaka majeshi yote yaishe. Mungu atusaidie sana. Mchungaji mmoja maarufu sana, binti yake alikuwa amejiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Ni maarufu sana mchungaji. Binti anatumia madawa ya kulevya na yuko chuo, watu wanamuona anatumia madawa ya kulevya, wakaanza kusema mtoto wa mchungaji. Na yule bwana amesaidia watu wengi sana katika huduma yake.
Huduma yake ina miaka karibia 30 na kitu sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu wa muda mrefu sana. Sisi ametuzidi mbali sana. Na akikanyaga mahali popote, nchi yoyote, watu wanajua kuna mtu ameingia. Lakini ndani kwake alikuwa anapambana na kumsaidia binti yake aache madawa ya kulevya. Ameenda kwenye therapy za kisaikolojia, mtoto anakuwa vizuri, akirudi tena iko vile vile. Na bahati mbaya sana, kwa vile ni maarufu, kila mtoto wake akifanya vile watu wanamsema. Ameomba mpaka amechoka. Siku moja alikuwa anafanya semina kubwa ya siku 7. Yuko ameshuka tu mimbarani, watu wakamfuata, akaambiwa nataka hospitali. Anasema kuna nini? Anasema binti yako yuko hoi huko, amejioverdose heroin. Anasema niliumia. Akasema akizinduka awamu hii namtangazia kwamba ni mara ya mwisho, sihangaiki naye tena. Wakamsaidia akawa vizuri. Akamwita mama yake, akamwita na yule binti, wamekaa. Akamwambia yule binti yake, kuanzia leo hutanisikia tena, kama unakufa kufa. Nimehangaika na wewe miaka 5 yote, unanitia aibu. Akanyanyuka akaondoka, akaingia chumbani akajifungia, akawa analia. Mke wake akamfuata, na wakati ule hakumfuata kama mume, alimfuata kama pasta. Mchungaji anasimulia, anasema akaja wakati nipiga magoti pale nalia, akamwambia mchungaji, sema hakuita baba fulani tena. Anasema mchungaji, mchungaji. Anasema nikanyanyuka nikamwangalia, nikamwambia unasemaje? Anasema umesemaje mbele ya mtoto pale? Anasema nimemwambia hivi, asihangaike, sitamhangaikia tena. Na namaanisha sisumbuki tena. Yule mama akamwambia, akasema hey pastor, akarudia tena hiyo, pastor, umeamua kumwachia mtoto wako shetani. Umeridhika mtoto wako achukuliwe na shetani, eti umechoka, alafu unaenda kupigania watoto wa wengine, wa kwako umeacha, shetani amtumie. Mchungaji anasema yale maneno yalinigusa, aliingia mpaka ndani, akanyanyuka. Anasema niliponyanyuka nikasema, shetani sikuachii mwanangu, nimegoma. Haleluya! Hivi ninavyoongea na nyie, yule binti na yeye ni mhubiri wa Injili. Na kutangazia kwa jina la Bwana, jipange. Haleluya! Usiogope, ingia vitani kwa ujasiri, jipange. Unasema mchungaji, nitajipangaje? Jipange kwa njia ifuatayo. Sikiliza, Waefeso 6:13, kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu. Haleluya! Hajasema Mungu atawavalisha silaha. Mungu amewapeni hizo silaha. Kazi ya kuvaa ni ya kwako. Natulia hapa ili watu wote wanitazame kwanza. Hebu fikiria, baba yako amekujengea nyumba, amekuwekea umeme, amekuwekea na kitanda. Alafu ukiingia pale unanyanyua simu unampigia, baba shieta. Wewe baba mwenye huyo mtoto utajisikiaje? Anaenda kitandani kulala, zia, baba naomba uje unifunike. Sasa unasema mchungaji, sasa tufanyeje? Sikiliza, amesema vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui. Wewe unaingia kwenye vita na hujavaa silaha. Sitaki kusema hii kitu ambacho nasukuma kukisema, sipendi ukisema, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakielewa vibaya, ila naomba Roho Mtakatifu akusaidie ili ukielewe vizuri. Haleluya. Tulikuwa tunafanya maombezi kule Dar es Salaam. Nilikuwa ni mama ambaye tunamuombea. Nilikuwa na mashemasi watatu wa kike na wa kiume mmoja. Shetani ni mwongo siku zote, si mnajua hilo eh? Kwa hiyo hata mkiwa kwenye huduma za maombezi mkasikia shetani anaanza kusema fulani ni mchawi sio na nini, msimsikilize, maana ni njia zake za kuwashambulia, ili huyu akizinduka amchukie yule aliyetajwa, au kama kuna ndugu zake wakisikia wamchukie yule.
Hamjaona kuna familia zimegonganishwa kwa sababu ya mapepo? Na mkimtii shetani tu, nyewe mmekuwa watumwa wake. Mojawapo ni hii, wazee wa kanisa na wainjilisti. Mojawapo ni hii, pepo anakuambia tumekaa kwenye mguu. Na wewe unasema toka kwa jina la Yesu hapa kwenye mguu. Yaani ina maana sasa hivi anayekuongoza ni nani? Yeye anakuelekeza maeneo alipo. Hebu fikiria, wewe ingekuwa huko vitani kuna adui yako anakushambulia, unamwambia tumejificha hapa. Kama umenielewa nipungie mkono. Sasa iko hivyo, wakati tunaomba, mimi huwa sisikilizi kabisa. Kanuni yangu ni hii, ninapoingia kwenye maombezi namsikiliza Mungu, komanda. Haleluya. Ndiye akikomandi, akisema sasa hivi elekeza misaili yako, ielekeze kushoto, napeleka kushoto. Akiniambia peleka bomu upande wa kulia, napeleka. Sio shetani anasema tupo kwenye mgongo kwa jina la Yesu. Sasa wakati tunaomba pale, wale pepo wanakaribia kutoka, wakasema tena, walikuwa kama wananiongelesha mimi hivi, anasema mchungaji, umetutesa sana na sasa hivi tunatoka, ila tukitoka tunaingia kati ya nyie mlioko hapo mmoja. Kaambia washenzi nyie, waovu kabisa. Anasema sitaingia kwa mtu hapa, hatuwezi kuondoka hapa, alafu hatuna pa kukaa. Wao wanatufukuza tu. Sisi tukakae wapi? Tushapata pa kukaa katika mtu aliyeko mmoja hapo hapo. Kawaida nikasema ni uongo wa nani? Wa shetani. Tukaamuru waondoke kwa jina la Yesu. Ile wanasema tumetoka, yule anazinduka. Shemasi wangu hapa anadondoka. Tukatazamana na yule mzee wangu, hivi ni ndoto? Unajua kuna vitu vikitokea unatamani mtu akwambie amka kumekucha. Hivi ni halisi. Nikamwambia sasa tugeuke tena tukemee haya hapa. Tukageuka tunakemea kwa shemasi wetu hapa. Kwa jina la Yesu. Ikatuchukua karibia nusu saa. Na yeye anazinduka, yamekimbia. Anakaa. Mwenzetu imekuwaje? Anasema nimeshangaa tu kuna kitu kimeniingia kifuani. Sasa imekuwa kwaje askari mwenzetu? Unaangushwa hivi hivi tu. Akasema hapana pastor, ngoja nikwambie ukweli. Anasema hii huduma hapa nimekamatwa tu juu juu. Wakati mgonjwa yule alivyoanguka pale ukatangaza kwamba tukamhudumie, nimekamatwa juu juu. Nikamwambia Biblia imetuambia uwe tayari wakati unaofaa na sasa wewe unataka ujiandaeje? Na hata hili pia nawaambieni, kuna watu mtu ameanguka hapo, eti mnajitenga mkaombe kwanza ndio muende. Ni dalili ya kwamba wewe sio mtu wa maombi. Ina maana hukujiandaa. Eti unaambia mheshimiwa mkahudumie mgonjwa, sema tujitakase kwanza. Ina maana ulikuwa mchafu. Sasa akaanza kwepa kwepa, au naona kwamba sikupata muda wa maombi ya binafsi. Kaambia kazi yetu ni kuomba. Ellen White anasema maombi yawe kama pumzi. Haleluya. Niambie ukweli, kuna nini? Asema kwa kweli nisikufiche, kuna kakitu mama yangu amenipa, hako ndio kananilinda. Huwa kila nikija kanisani na kaacha nyumbani, ila awamu hii nikasahau. Nimeingia nako. Kaambia haya mama fulani, na wewe ingia na mwenzako kwenye chumba hicho mkakatoe. Wakaenda wakakatoa kale kadubwasha, nikahirizi. Kumbe kulikuwa na lango la kuingilia. Umeanza kunielewa? Tumeanza kuelewana eh? Na hii nawaonya, usije ukadhani kwamba tukiingia kwenye kuombea mtu aliyepagawa tunatumia nguvu zetu. Hapana. Ulinzi tulionao ni wa kimungu. Sio kwa sababu labda wewe ni mtakatifu au mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Hakuna. Wote tunavalishwa haki ya Kristo Yesu. Lakini usiichezee neema kwa kuwa na miungu mingine. Haleluya. Kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie nani? Mungu. Na hii ni hiari yako, ulazimishwi.
Ndio maana kwa Efeso anasema vaeni silaha. Kwa maana nyingine, kama kuna silaha nyingine ambayo sio ya Mungu, vua. Haleluya. Ili uvae silaha. Haleluya. Anasema basi kaeni tayari, ukweli uwe kama mkanda kiunoni. Na waulizeni, mkanda unavalishwa au unavaa? Tafuta ukweli wewe mwenyewe uvae. Haleluya. Kuna watu hapa kila wakati ukihitaji kusoma Biblia, shetani anakuja kwa njia ya usingizi. Mpo hampo? Usije ukamwendekeza ukasema, oh, mimi naona hii imenishinda. Hakuna. Mwambie shetani, nimekugundua, nenda nyuma yangu shetani. Kama ukikaa kwenye kiti ukisoma Biblia ndio usingizi unakuja, simama, mwambie mimi nitasoma Biblia huku natembea hapa chumbani. Basi kaeni tayari, ukweli kama mkanda, unasoma. Haleluya. Mmoja aliniambia, pastor, mimi kanisani nikiingia nyimbo zikiimbwa niko vizuri sana, ila mchungaji akisema somo la leo linasema, nikamwambia sasa ukikazana, sema kuna sana kazana na kazana kabisa mpaka nafanya hivi, lakini wapi? Anasema ile mchungaji tu akisema amina, kataa hiyo hali. Haleluya. Ukisoma zile silaha saba, moja ya silaha anasema kwa sala zote. Nikwambie kabla sikilize, kabla hujafikia ile level ya roho yako kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu kiasi kwamba maombi yatakuwa unatengenezewa ratiba automatic. Kabla hujafika huko, jitengenezee ratiba we mwenyewe. Haleluya. Weka alarm. Sasa kuna wengine alarm simu, yani simu kama zingeingia mbinguni, simu zinaenda mbinguni kama ingekuwa ni kwa matendo. Zina uaminifu wa kuamsha mtu. Ukitega saa 8 ile ikifika chap, utasikia. Kwa hiyo mtu unaamka huyo, unasema nitaamka baadaye. Dakika 5 itashtuka tena. Jizoezeshe kuwa na ratiba mpaka uingie kwenye muunganiko na Roho Mtakatifu kiasi kwamba ratiba yako itatawaliwa na Roho Mtakatifu. Unasema ya roho ikoje? Ya roho hakuna ratiba ya masaa. Biblia inasema nami nitawashushia roho ya kuomba. Utajikuta tu automatic. Ile umetulia namna hii, wazo la kuomba linakuja. Na likija lile wazo, usisubirie mpaka upate sehemu ya kupiga magoti. Omba hapo hapo ulipo. Haleluya. Namba 4, ili tuingie kwenye maombi. Andika namba 5, sorry. Kubali kuanza na mambo madogo. Nimesemaje? Ili ushinde vita, Bwana anakuanzishia vita ndogo ndogo. Haleluya. Hebu watu wote mnitazame. Mkishaniangalia wote naanza kuongea sasa. 1 jumlisha 1 ni sawa sawa na ngapi? 2 toa 1 ni sawa sawa na ngapi? Turudi darasa la kwanza. Nimesema darasa la ngapi? 10 toa 20 ni sawa sawa na ngapi? Darasa la kwanza. Usituhamishe darasa. Haifanye nini? Tuhame darasa. Twende darasa la 6. 10 toa 20 sawa sawa na ngapi? Hasi ngapi?
Lakini darasa la kwanza, darasa la sita, kumbe inawezekana. Sikia, kabla hujashinda vita kubwa, Bwana anakuanzishia vita ndogo. Kwa hiyo usilalamike. Vile vijaribu vidogo vidogo unavyopitia ni kwa sababu Mungu ameona kuna jaribu kubwa liko mbele, anakuandaa ili ulishinde. Kwa hiyo usije ukalalamika ukasema nimepewa mzigo gani. Kuna neema kubwa iko mbele, ila ina vitu vizito, inabidi uvishinde ndipo ufike. Haleluya! Huwezi kuvuna mazao bila kulima shamba. Huwezi kumwanzishia mtoto ukulima wa eka moja kabla hajaanza kulima bustani nyumbani. Usikimbie majaribu. Haleluya! Ila omba nguvu ya kushinda. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu ananitazama hapa anasema, sasa mchungaji, ukisema usikimbie majaribu, mbona unapingana na sala ya Bwana? Relax. Usidandie bodaboda kwa mbele, itakugonga. Tulia. Sala ya Bwana inasema usitutie majaribuni au usituongoze kwenye majaribu. Nenda kaangalie neno majaribu. Tatizo ni lugha ya Kiswahili. Pale amesema lead us not to temptation. Temptation na test ni vitu viwili tofauti. Vyote tumeita majaribu, lakini litakiwa kimoja kiitwe majaribio na kingine kiitwe majaribu. Mungu hatuingizi kwenye temptation, Mungu anatuingiza kwenye test. Nawapa mfano. Najua hakuna umeme, kwa hiyo msije angalia hii kitu niliyoishika. Hii ni nini? Wakati ya jamaa wanaunda vyombo vyao hapo, wana kitu wanaita microphone test. Si ndio hivyo? Na wanasema 1 2 1 2. Yale ni mahubiri. Na anarudi nyuma kabisa, anaenda mbali. Siku hizi wana ile nyingine wameanzisha ya sijui wanaitoa wapi. Wanajiongeza. Hiyo ndiyo test. Yaani tunajaribu kwamba wakati ukifika wa muhutubu haitatusumbua. Kama umenielewa nipungie mkono. Mungu amekuandalia dhahabu mbele, lakini anajua ili uweze kupenya kwenye hiyo dhahabu kuna mwamba utaupitia, lakini misuli yako ni legelege. Kwa inabidi akupitishe kwanza kwenye kufukua mchanga. Haleluya! Unapitishwa kwenye kufukua mchanga, unalalamika, Mungu, mbona unanipitisha kwenye mchanga? Mungu anasema nimekutengenezea dhahabu mwanangu, iko mbele, ila kuna miamba, lakini nakujua hujawa imara. Anza na michanga uweze kuwa imara, nitakuletea kajiwe kadogo uwe imara, nitakuongezea jiwe kubwa uwe imara. Siku ukiuona mwamba unautoboa bila woga, unachukua dhahabu yako unaondoka. Haleluya! Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Andika mafungu mawili yafuatayo, alafu ndipo nielezee tuingie kwenye maombi. Luka 16 fungu la 10 na la 12. Andika tu, ukishaandika sema amina, mimi nikusomee. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Umesikia hiyo? Kama umeshindwa kutunza shilingi 1,000, usitarajie Mungu akupe 10,000. Mungu akusaidie uelewe hili. Kuna watu mko hapa mnanitazama, Mungu hata ruhusu upate pesa nyingi kwa sababu ndogo umetumia vibaya. Sio kwamba hufanyi kazi kwa bidii, lakini mkono wako pesa haipiti, ikipita unatumia vibaya. Na kusomea hili fungu likuamshe akili. Fungu la 12. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa mali iliyo yenu wenyewe? Hey. Hebu simama uje hapa mbele niongee na wewe ukiwa hapa. Simama, simama.
Nataka niongee na wewe kirafiki tukiwa tunaangaliana uso, ili hii ingie akilini kabisa. Simama uje hapa. Hivi nikuulize swali, si umesogea hapa tunatazamana. Wewe ukifanikiwa kiuchumi utanipa hela yako wewe? Tuongee tu kweli, utanipa hela? Kwanza utajua nilipo wakati huo. Hiki ninachokuambia ni kwa faida yako wewe, kizingatie kwa faida yako wewe mwenyewe. Naongea hili kama kanuni ya kiroho. Nisipolisema mimi nikajidai naliweka moyoni mwangu, nikijidai sitaki kuwaambia ili mfaidike, nitakuwa mchoyo. Kuna watu mikono yenu imeandaliwa baraka kubwa, lakini mmeshindwa kutunza baraka ndogo. Kuna malaika wanatuangalia tunachokifanya kila siku. Wewe umepewa hela, Mungu amekushia baraka, alafu ndani ya muda mfupi imeisha. Na somo langu linakuja huko baadaye kwa wale mnaofuatilia Mahubiri TV. Nitakuwa na somo la dakika 15 15 linaitwa saikolojia ya fedha. Hata pesa zina saikolojia yake. Ubongo una hela nyingi unatengeneza matumizi automatic. Yaani sasa una milioni 20, ukwambia ubongo, hey, nina hela nyingi, unakwambia nenda kalale hoteli ya 200,000 au usiku huu. Ila ukapata hela ndo ukaambia ubongo nina hela kidogo, utakutafutia ubongo huu utakutafutia hoteli hata elfu ngapi? 5. Guest sio hoteli, hakuna hoteli ya 5,000. Sasa unisikilize hiki nakirudia tena, ili ni andiko. Ni andiko hili. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Mungu akusaidie hii sentensi iingie kwenye ubongo wako. Baadhi yenu mmeajiriwa. Kule ulikoajiriwa Mungu hajakusudia wewe ustaafu kwenye ajira. Ila Mungu anakupitisha kwenye ile ajira ili uwe kwenye kozi ya kuwa na mali yako wewe mwenyewe. Haleluya. Nilikuwa Tarime Nyamongo Kiwanja pale. Nilikutana na vijana ambao walisikiliza masomo ambayo nimeyafundisha haya. Nilifurahi kukutana nao sana. Mmoja alivyoacha kazi alionekana kama mjinga. Ana hela mara 20 kuliko ajira kuwa nayo. Na mimi nasema sio wote watakaolipokea neno hili. Ila ukiweza kulipokea lipokee. Ajira ulionayo Mungu anakupitisha kozi ya kujua kumanage pesa. Kuwa mwaminifu kwenye ile ajira, ndipo Mungu atakupa ya kwako. Acha habari ya kumwibia bosi hela, malaika wanaona. Na kila siku malaika wanaona unavyoiba zile hela, wanasema huyu ni mjinga, hajafaa kupewa ya kwake. Kama anamuibia bosi atajiibia mpaka yeye. Ukipewa kazi kuwa mwaminifu. Haleluya. Sielewi tu kuna wasimamizi wa kazi wengine ambao fikra zao za kiroho ziko nje. Nimesema za kiroho ziko. Unapata mfanyakazi mwaminifu, anamcha Mungu, siku ya Sabato anaenda kanisani, haji kazini, unamfukuza kwa sababu tu eti ameenda kanisani siku ya Sabato, ila unamwacha naye kuibia hela. Ni akili hiyo? Kuwa mwaminifu. Haleluya. Kuanzia sasa, sikia, kila ukipata fedha baada ya kutoa zaka na sadaka, kabla ya matumizi mengine yoyote, chukua angalau 2% au 1 ya ile fedha, weka akiba. Haleluya. Weka nini? Weka kibubu. Tigo si wana kibubu, Tigo kibubu. Ukienda kwenye Vodacom wana Empower. Airtel ndio sijajua. Na natangaza, hawajanilipa kutangazia matangazo yao. Nimesema ili kufundishia. Weka mle. Kuwa na nidhamu ya hela. Pakija jambo kataa kuitumia. Tumia fedha ya akiba kama unaokoa maisha. Ila kama ni chakula, goma. Nitakula kwingine. Usikope mkopo isipokuwa kwenye mazingira yafuatayo. Sikiliza vizuri hapa.
Endapo ule mkopo unakwenda kuokoa maisha yako au ya mtoto wako au ndugu yako, kakope. Uhai haulipiwi. Tuko sawa sawa? Hapo fanya nini? Kopa. Namba 2, kopa endapo una uhakika wa 100% ya kwamba unachokwenda ukifanya mara mkopo. Asilimia ngapi? Kama huna, ridhika na ulichonacho. Haleluya. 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 Mungu atusaidie sana. Jipange kuomba, jipange kusoma neno. Ratiba yako ya maombi isiingiliwe na kitu chochote kile. Ratiba yangu ya maombi ikifika, simu zote naweka silence na naziweka hapo, hata ipigwe kiasi gani. Ratiba yangu ya maombi haingiliwi na kitu kingine chochote. Ratiba yangu ya kusoma neno haingiliwi na kitu. Yaani utaniona mbaya, nione mbaya, ila muda wangu na Mungu hauingiliwi na kitu. Hapo ndipo kuna siri ya uhai wangu. Haleluya. Jipange. Tunakwenda kuomba sasa. Ridhika kuanza na mambo madogo. Usitafute mambo makubwa. Bwana atakufikisha kwa makubwa. Fumba macho yako. Baba Mungu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye ni chanzo cha wanadamu, kwako tunaishi na kwako kila pumzi itarejea. Ni wewe tu wa kuabudiwa. Ulisema tukijifunza kanuni hizi, tukizifanyia kazi, tutafanikiwa kuliko mataifa yote. Nami nimenyoosha mikono kwa watoto wako nikiomba ukawabariki, wape kufanyia kazi mambo haya. Vita ya uchumi ikija, watakuwa imara. Vita ya afya ikija, watakuwa imara. Vita ya kiroho ikija, watakuwa imara. Na wanaposhinda, wakuinue wewe. Naomba ukawabariki, walete tena tukasikie maneno yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.